Tutakuwa tunaendelea na mfululizo wa somo tuliolianza wiki iliyopita, mambo ya kuzingatia ili maombi yako yaweze kujibiwa, sehemu ya pili. Wewe ambaye unatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii, unaweza ukatuambia unatutazama kutokea wapi, na itakuwa baraka sana. Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita tulijifunza mambo mawili ya kuzingatia ili Mungu aweze kujibu maombi yetu. Jambo la kwanza tulisema tunatakiwa kuwa watu wa toba, kwa sababu ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 58 anasema dhambi zetu zimetufarakanisha sisi na Mungu wetu. Hata tunapoomba hataki kusikia, hata tunapofunga hataki kujibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima utengeneze uhusiano wako na Mungu kupitia toba ya kweli. Na toba ya kweli ni kuacha dhambi. Toba sio kusema Mungu naomba unisamehe alafu ukirudi tena unafanya kile unafanya. Toba ya kweli ni kugeuka, toba ya kweli ni kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Lakini ukishatengeneza kupitia toba, lazima umkaribie Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 neno la Mungu linasema, basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji wetu. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu lazima tumwendee kwa ujasiri, na kitakachotupa ujasiri ni maisha utakatifu yasiyokuwa na dhambi. Hata mtoto anapojua kuna makosa amefanya, sio rahisi kumwendea mzazi kumwomba kitu. Haleluya. Kwa hata sisi lazima tutengeneze toba ili tupate ujasiri wa kumwendea Mungu. Lakini jambo la pili la kuzingatia au la kufanya ili maombi yako yajibiwe ni kupitia maombi ya kufunga na kuomba. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tu huwa tunafunga na kuomba? Amen. Na tukitoa hapa nafasi ya watu kushuhudia, naamini viko vitu vingi sana ambavyo Bwana amekuwa akifanya kwetu kupitia maombi ya kufunga na kuomba. Na Jumapili iliyopita tulikuwa tunakamilisha mfungo wetu wa tatu kavu. Haleluya. Na tuliona baadhi ya watu walioomba, kwa mfano Paulo na Sila walipofungwa gerezani waliomba na milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Na wewe mkini uko hapa, uko kwenye gereza la umaskini, uko kwenye gereza la magonjwa, uko kwenye gereza la mahusiano, uko kwenye gereza lolote lile, ukiomba na kufunga, hiyo milango ya gereza yako itafunguka kwa jina la Yesu. Kama ambavyo Bwana alimfungulia Paulo na Sila, atafungua na kwako. Lakini hayatafungua tu kwa kulia. Yaani kuna mtu akipitia kwenye changamoto analia toka asubuhi mpaka jioni. Kulia haitakusaidia, ila kuomba kutakusaidia kukutoa kwenye kifungo au gereza la namna yoyote. Lakini pia tuliposoma kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa 17 mpaka wa 19, tunaona pia Danieli na rafiki zake waliomba na kufunga. Na tunajua kabisa ilikuwa imetangazwa mbiu ya kwamba wenye hekima wote wa Babeli wauawe. Haleluya.
Amen.
Lakini Daniel aliposema ninaomba mfalme unipe nafasi nikaombe, walipoenda kuomba Mungu akamfungulia Daniel ile ndoto na hawakuuawa. Yumkini mbele yako kuna mauti. Inaweza kuwa ni mauti ya ndoa yako, inaweza kuwa ni mauti ya uchumi wako, inaweza kuwa ni mauti ya familia yako, inaweza kuwa ni mauti ya kitu chochote kile. Maombi yako yanaweza kuzuia mauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiache kuomba.
Amen.
Amen. Lakini pia tulisoma kwenye kile kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 15 na wa 16 ya kwamba Esther na Wayahudi wote walifunga tatu kavu. Haleluya. Na walikuwa wameandikiwa kufanya nini? Kuuawa. Lakini baada ya maombi kibano kikawageukia wakina Hamani. Haleluya. Kwa hiyo mashauri yoyote ambayo adui ameyapanga kwako, vitu vyovyote ambavyo adui amevikupangia vibaya, kupitia maombi ya kufunga unaweza ukageuza na ule ubaya ukampata adui yako. Haleluya.
Amen.
Kanisa la ELOM tumejikita katika maombi.
Kwa hiyo kama unataka kuwa mtu ambaye ni wa tofauti katika madhabahu hii, kuomba ni lazima. Leo tutaendelea na jambo la tatu la kuzingatia ili maombi yetu yajibiwe, ni mpende Mungu katika utatu wake. Mpende Mungu katika utatu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaamini kabisa na kila siku huwa nasema ili mtu akupe kitu inategemea sana na mahusiano yenu, si ndio? Uhusiano wako na yule mtu utadetermine ni nini atakupa na nini hawezi kukupa. Bwana asifiwe. Na mahusiano huwa yanajengwa kupitia nini? Upendo. Haleluya. Haleluya. Unavyonipenda kwa kadri unavyonisogelea, uhusiano wangu mimi na wewe unazidi kuimarika. Bwana asifiwe. Lakini kwa kadri unavyoenda mbali na mimi, ndivyo uhusiano wangu mimi na wewe unazidi kuwa mbovu. Na the more you are close to someone, the more unavyokaribia moyo wa mtu, ndivyo anavyoweza kufungua moyo wake na kukupa chochote unachokihitaji. Bwana asifiwe. Wanasema huhitaji kugusa mfuko wa mtu. Wewe gusa moyo, yeye atagusa mfukoni. Amen. Kwa ukiona mtu hajagusa mfukoni, maana yake hujafanyaje? Hujafanya nini?
Hujagusa moyo wako.
Hujagusa moyo. Huhitaji kumwomba mtu. Unajua, nina shida sana, unaandika message ndefu. Una edit, unafuta, una edit. Yaani ukishaona hadi mtu unajifikiria kuandika message ndefu, na yule kwanza, kitu cha kwanza hamko karibu naye. Kwa sababu unapokuwa karibu na mtu, hata Mungu anakufunulia changamoto zake. Haleluya. Ndio ile unashangaa tu mtu anasema nimejisikia tu nikutumie hiyo 50,000 itakusaidia. Kumbe ulikuwa kwenye maombi, naomba Mungu niinulie mtu. Na mtu Mungu anaenda anasema na mtu fulani anapitia changamoto hii na hii, hebu mrushie 50,000. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa heart connection. Mioyo yenu inakuwa inawasiliana hata kabla ya midomo kufanya nini? Kuwasiliana. Kwa hiyo ili Mungu atupe vitu vyake lazima tumpende. Ili mimi nikupe vitu vyangu lazima unipende.
Amen.
Na nitajuaje unanipenda? Nitajua tu. Jamani, upendo huwa haujifichi. Where there is love, wanasema mapenzi ni kikohozi. Sasa mapenzi kikohozi kwenye upande wa mapenzi mengine, lakini hata upendo ni kikohozi. Huwezi kukificha. Anayekupenda kweli utaona, na asiyekupenda utaona. Ziko nyakati ambazo tunategemea tuone upendo wa watu kwetu, na zile nyakati tusipoona vitu fulani fulani tunajua hakuna upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu lazima tumpende kabla hatujataka vitu vyake. Kusoma kwenye kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa jina lake, walioitwa kwa kusudi lake. Turudie tena hicho kipengele cha kwanza, wote tusome pamoja. Warumi 8:28. Kila mtu chukua Biblia yako, we are going to lead together. Jackson, nishika mic yako. Warumi 8:28. Amen. Tuko tayari? 1 2 3 twende. Nasi twajua ya kuwa, mbona nimeniacha peke yangu? Naomba kila mwenye Biblia asome. Inamia Biblia yako usome, sawa? Haya. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Hata mimi nafanya kazi na wale wanaonipenda. Nikishaona unipendi mimi na kuchinjia baharini. Kwa nini nijihangaishe na mtu asiyenipenda? Kwa sababu mtu anayekupenda atakusikiliza, anayekupenda atakutii, anayekupenda ataambatana na wewe. Bwana asifiwe. Mimi sijasema. Hiki ni kitabu kwenye Biblia, neno la Mungu linasema nasi twajua katika mambo yote, uchumi, mahusiano, ndoa, familia, afya, kibali, kazi, uzao.
Yote
Mungu anafanya kazi na watu gani?
wanaompenda.
Mungu akifanya kazi na wewe, lazima matokeo yataonekana. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka Mungu ajibu maombi yako, lazima umpende. Umpende yeye kama Mungu, umpende Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, lakini umpende Roho Mtakatifu kama msaidizi wako.
Amen.
Na lazima uji align, alignment tulifundishwa the other week, alignment. Uji align na hao katika Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaposema na wewe uweze kusikia ile sauti. Asubuhi nikiwa nafanya usafi, Roho Mtakatifu akaniambia ukitaka kufanya jambo lolote alafu kukosa amani, maana yake hilo jambo usilifanye. Amen.
Amen.
Yaani kukosa amani, it is an indication that thing is not aligned with God. Hakiko sawa na Mungu. Vitu vingapi ambavyo tunatamani kuvifanya alafu tunakosa amani, alafu tunavifanya. Habari anasema lakini nilikosa amani. Kuna mabinti mko kwenye mahusiano, hamna amani na hayo mahusiano. Kuna watu yani kwenye ndoa mpaka siku ile ya mwisho. Mtu mmoja alikuwa anaenda kuoa one day before. Akaniambia mimi naenda kumuoa huyu dada, lakini sina amani kabisa. Kaambia sasa kama una amani unaenda kuoa vya nini? Sasa wameshatangaza harusi, michango. Biblia inasema amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu.
Yes.
Ina maana amani ya Kristo ikikosa, Mungu hayuko pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna hizo indication ambazo wakati mwingine Roho Mtakatifu anatusemesha, lakini tunapuuza, tunaweka cotton buds kwenye masikio. Unataka kwenda mahali, Roho Mtakatifu anakuzuia, unasema naenda tu Bwana, mimi naenda. Unataka kuanzisha kitu, unasikia kabisa unakosa amani. Every time you want to do something and you lack peace in your heart, that is an indication of Holy Spirit to stop you from doing that thing. Hapa ninavyoongea kuna watu wanaanza kufikiria kuna vitu mlifanya na amani ilikosa, lakini mkang'ang'aniza kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimpenda mtu ukimpenda mtu atafanya kazi pamoja na wewe. Na ni baraka iliyoje kufanya kazi na Mungu. Mungu akifanya kazi na wewe. Wangapi tunatamani kufanya kazi na rais? Wengi hapa mtu anatamani ateuliwe, awe mkurugenzi, awe waziri, awe barozi. Wanaona raha kweli, lakini ujikute tu rais amekuteua tu akujui na unamtukanaga huko kwenye mitandao ya kijamii. Ujikute tu amekuteua. Lakini vile ambavyo tunaona ni sifa kufanya kazi na viongozi wa nchi na wakuu, that is even more better working with God. Unapofanya kazi na Mungu ni heshima kuliko hata kufanya kazi na rais wa nchi. Mungu anapokuamini kufanya kazi yake ni heshima iliyokuu sana duniani na mbinguni. Haleluya. Lakini Mungu hawezi kukubali kufanya kazi na wewe kama humpendi. Wale tuliokuwa kambi tatu kavu iliyopita, Ile kambi ilikuwa na changamoto sana kwangu, sababu nilikuwa nasikia niailishe nifanye wiki hii. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia hapana, hii kambi inatakiwa ifanyike kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Lazima ikutwe kwenye maombi ya tatu kambi. Kulikuwa na excuse nyingi sana. Watu kibao walikuwa wananiambia naenda kwenye graduation nini, lakini mimi nikachagua kumtii Mungu. Mbinguni nina taji yangu. Kwa kile nilichokifanya katika wiki iliyopita, wenyeji mnaelewa. Imagine nisingetii, ningekuwa na kibano changu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ina maana kama kwa hiki nimetii, there's my reward. Kwa hiyo kwa mwisho wa kambi mlisikia vile Roho Mtakatifu alisema kuna kitu kikubwa Bwana anaenda kufanya kwa utii wangu mmoja. Bwana asifiwe. Wewe mara ngapi Mungu amekusemesha lakini ukadharau, ukawatazama wanadamu zaidi ya kumsikiliza yeye? Lakini naamini unapompenda mtu utamtii. Tumpende Mungu.
Amen.
Tumsikilize yeye.
Amen.
Tutembee katika yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 11 mstari wa 3, wa 5 na wa 36. Kwenye hiki kitabu cha Yohana sura ya 11 inaongelea habari ya Lazaro aliyekuwa rafiki wa Yesu, ambaye dada zake walikuwa ni Mariamu na nani? Na Martha. Biblia inasema aliumwa. Nani aliumwa?
Lazaro,
Lazaro. Na dada zake wakamtumia ujumbe Yesu, akamwambiaje? Wakasemaje?
rafiki yako mpenda.
Yule umpendaye.
Yes.
Wangapi Yesu alishawaambia anawapenda? Yule umpendaye. Na tunaona huku chini kwa nini Yesu alikuwa anampenda? Kwenye ule mji Yesu alikuwa anakula lunch kwa kina Lazaro. Yesu alikuwa anahudumiwa nyumbani kwa kina Lazaro. Kwa hiyo akamtumia mjumbe. Mstari ule wa 3 anasema basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Huo ni mstari wa 3. Mstari wa 5, naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Amen. Mstari wa 36. 36 neno la Mungu linasema basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Walijuaje kwamba alikuwa anampenda? Mstari wa ngapi? Mstari wa 35 ndio mstari mfupi katika Biblia zote. Katika Biblia yote. Yohana 11:35, that is the shortest verse in the Bible. Yesu akalia machozi. Haleluya.
Come on.
Kumbe na Yesu analiaga. Kwa sababu gani alilia?
Alipenda sana.
Kumbe Yesu hapendi wale anaotupenda tulie machozi, tupoteze, tuangamie. Sasa wanaume kama Yesu alilia machozi, mbona nyinyi hamliagi? Kwenye msiba mwanaume anakuambia anagugumila tu alio. Lakini Yesu alimpenda Lazaro na akalia machozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ule kitabu cha Mithali 8:17, neno la Mungu linasema, Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Tutasoma mpaka mstari wa 21. Na wapenda wale wanipendao. Na wapenda wale
Wanipendao.
Kumbe ukimpenda Yesu atakupenda na wewe. Hata mimi kwa kweli mtu akinipenda nampenda. Yaani ukinipenda Takuonyesha upendo utaamini. Ila jichanganye tu. Usinipende. Nakupita kama sikuoni. Haleluya. Yesu anasema anawapenda wale wanaofanya nini?
Wanaompenda.
Wanaompenda. Anasema na wao wanitafutao kwa bidii watafanya nini?
Wataniona.
Wataniona. Kwa ukimpenda Yesu atakupenda. Na huku chini tutaangalia tutajuaje unampenda Yesu? So, jamani mimi nampenda. Nampenda Yesu wa Galilaya. Sio hapa madhabahuni kutuimbia. Vitendo vyako tutaona unampenda kweli au unamsema sema tu. Haleluya.
Amina.
Tumesema mapenzi, upendo haujifichi. Where there is love, you will see it. Mstari wa 18 anasema mstari wa 18 anasema utajiri na heshima ziko kwangu, nami utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Mstari wa 20 anasema natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali. Watu gani? Niwarithishe mali watu gani? Wanipenda. Tulisema hata mtu anapo mzazi anaandikaga wosia na anasema mwanangu huyu atapata hiki, huyu atapata hiki, huyu atapata hiki. Huyu kwa kiburi chake alichokuwa nacho, ale jeuri lake. Amina. Kwa hata Mungu ni hivyo hivyo. Kuna watu wana maposheni yao. Mwanangu fulani kwa anavyonipenda, nambariki hiki, nampa hiki. Na moyo wa Mungu jamani uko wazi. Anamuona kila anayempenda. Anamuona. Kama ambavyo hata sisi binadamu tunawaona wanaotupenda. Kwa hata Mungu anafanya nini?
Anatuona.
Anatuona. Na kama anatuona lazima turithishe mali. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Amen.
Haleluya. Tupunguze malalamiko. Maisha magumu, maisha yamebana sana, maskini. Yaani unajua kuna watu wanaona tu sifa kujilalamikisha umaskini, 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 umaskini. Tembea katika njia za haki. Mpende Mungu. Fanya kazi kwa bidii. Hicho kilio cha umaskini hakitakuwa sehemu ya maisha yako.
Amen.
God is so faithful. God is so faithful. Mungu anawainua watu kutoka mavumbini. Hawa tunaoona leo wameinuliwa wako kwenye viwango. Hawakuwa hivyo, hasa hasa wale wanaotembea katika njia za haki. Changamoto ni kwamba walokole wengi ni wavivu. Tuko tu, napokea magari, napokea ndege, napokea helikopta. Unazipokea wapi? Kazi ufanyi? Mchungaji hapo unaweza kuniombea nipate milioni 5. Wewe mimi mwenyewe nazitoa wapi? Yesu hajawahi kudondosha hela. Fuata kanuni za kimungu.
Amen.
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 Kama watu ambao tu hata hawajaokoka wanatumia zile kanuni na Mungu anabariki. Sisi tu tunataka toka Jumatatu mpaka Jumatatu tuko kanisani. Hatuna cha kufanya. Halafu tupewe hela. Zile hela zenyewe tukipewa hatuna hata skills. We don't know how to produce it. Amen.
Amen.
Ndio maana sisi LOM tunasema hatuishi tu kuomba. Ukitoka hapa ndani ya wiki kachape kazi. Kafanya kwa bidii. Fanya kazi kama ibada. Sio unaingia kazini wa mwisho unatoka wa kwanza. Bosi mwenyewe unamjibu kama mwanao. Usinibabaishe bwana. Mimi naye Mungu wangu anayeishi. Hata ukinifukuza hiyo kazi wewe hupewi kazi nyingine. Huyo wa duniani umeshindwa kumheshimu. Hey, Mungu mwanafunzi usomi. Usomi tu. Unafika siku ya nani unaambia Mungu hapa kuna ile mitihani ya kuchagua ABCD. Unafunga macho, Roho Mtakatifu nipeke ni jaze ngapi? C.
Alafu unatoka una F. Soma. Soma kama utasoma tena. Weka vivu kavivu, darasani uingii, assignment ufanyi, homework ufanyi, unasubiri Yesu akupe akubashiri. Yeye mwenyewe sio mjinga. Ni uvivu, unaomba mswaki utaula kama kawaida. Haleluya.
Amen.
Ndio maana akasema tuukomboe wakati. Wakati wa kusali, sali. Wakati wa kufanya kazi, fanya kazi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usiche tu kusema Bwana amesema anatembea, mimi nampenda tu kwa kweli, ibadani Jumapili sikosi, nampenda kwa kweli, nampenda Mungu. Ananirithisha, anakurithisha kutoka kwenye hivyo unavyovifanya. Sisubiri tu kutoka upata mtu kutoka Canada. Wakati fulani nilikuwa binti pale posta, kuna watumishi fulani walikuwa wanashinda kwenye internet cafe, wanashinda pale. Wanatafuta wapate connection za wazungu. Tuache hizo. Kama ni mpango wa Mungu kupa connection ya wazungu, ata connect yeye mwenyewe, uhitaji kuwatafuta. Watakuja tu wenyewe. Atasema tunataka tukufanyie kitu. Lakini sio unashinda unaenda kule Kigamboni Beach, sehemu ya wazungu, unazunguka kule unatafuta wazungu. Huo ni akili. Work hard. God will connect you with the right people. Kwenye lile lile eneo la kazi, Mungu atakukutanisha na watu wako. Hallelujah.
Amen.
Tutajuaje kama unampenda Mungu? Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Mithali 18:20 na 21 anasema, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Jambo la kwanza, tutajua unampenda Mungu kwa kuzishika amri zake. Bwana asifiwe. Anasema mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Tusome kitabu cha Yohana 14:15. Yohana 14:15. Neno la Mungu linasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa tunazo zile amri 10. Jitafakari, unazishika? Kuna watu kanisani wizi kama kawaida. Anaiba, anapokea rushwa. Sema usitamani mke wa jirani yako, lakini mtu huko hapa mkini unanitazama au unanisikia, mchepuko wako ni mke wa mtu. Ila ukija hapa unashandalize. Nakupenda, ninakupenda. Unanipenda uzishike amri zangu. Usizini. Usifanyaje? Usizini. Lakini kuna vijana singles kama kawaida. Huo mstari wanaurukaga tu. Kama uko hapa upone kwa jina la Yesu.
Amen.
Upone kwa jina la Yesu.
Amina.
Acha uzinzi.
Amen.
Alafu na pastor, maisha magumu, ninapigwa, nafanya kazi sana, hela yenyewe siioni. Utaionaje wakati umeshindwa kuzitii amri za Mungu? Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu anatembea katika kanuni. Alafu niwaambie hakuna neno linakujaga kwenye hii madhabahu bure. Kila neno ambalo Bwana analiachiaga lina kusudi kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo mkini uko hapa au unatazama, unataka maisha yako yabadilike, zishike amri za Mungu. Acha dhambi. Tii yale yote anayokuambia. Mstari wa 10 wa 21, Yohana 14:21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Sio tu unajua amri za Mungu alafu uzishiki. Maana yake huu mstari tukiugeuza, maana yake ni kwamba yeye aliye na amri zangu na asizishike, huyo hanipendi.
Amen.
Tuache kujitia moyo tu, tunakuja kanisani, nitafanya uzinzi nitatubu, nitachukua rushwa nitatubu, nitafanya. My dear, yumkini usipate nafasi ya kutubu. Wangapi wamekufa kwenye vifua vya wanawake guest house? Mabinti wangapi wameenda guest house na wakurudi? Kwacha kujitia moyo kwamba nitaenda nitafanya uzinzi kesho nitatubu. Yumkini siku unaenda ndo siku yako ya mwisho ya uhai wako hapa duniani. Na tulikuwa tunakujua ni mwimbaji, ni kiongozi, ni mchungaji. Siku ya mwisho tunaenda hatukukuti lile eneo. Kumbe kwa dhambi yako hiyo moja. Niwaambie kitu, maisha yetu ni fumbo kubwa sana. Usicheze na Mungu. Unaweza kusema naenda kufanya leo, ndo siku hiyo hiyo kaondoka. Uko kwenye boda boda usifike. Umechukua boti usifike. Tengeneza maisha yako siku ya leo. Acha dhambi. Acha dhambi. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye. Sio anaenda kanisani, si anayefunga tatu kavu, si anayetoa sadaka nyingi, sio anayefanyaje, anayesoma Biblia na kuimaliza. Yule aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anayenipenda. Ningesikia amina. Nataka amina tukiwaambia mpokee magari.
Amen.
I'm not here to tell you kupokea magari. Niko hapa kukuambia uache dhambi.
Amen.
Niko hapa kukuambia uishi maisha matakatifu.
Amina.
Kwa maana Bwana ameniweka kulitengeneza kanisa kwa ajili ya unyakuo.
Amen.
Haleluya. Mimi sitakupaka paka mafuta. Kwa sababu nikikupaka mafuta ukaondoka katika dhambi itadaiwa kwangu. Acha dhambi. Aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye.
Amen.
Sio anayehudhuria ibadani kila siku. Unaweza kuhudhuria ibadani lakini amri za Mungu unazijua na unazisoma na wengine tunazihubiri na tuziishi. Anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Yes.
Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake. Hotuba ya mwisho ya Yesu kabla hajapaa. Anawaambia wanafunzi wake, aliye na amri zangu na kuzinishika, huyo ndiye anayenipenda. Na yeyote anayenipenda mimi. Ndio maana nikasema lazima tumpende Mungu katika Utatu Mtakatifu. Anasema na yeyote anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu ambaye ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Yes.
Hakuna namna Mungu atajidhihirisha kwako maisha yako yabaki kuwa ya kawaida. Hakuna namna Mungu atajidhihirisha kwako watu wasijue. Hakuna namna atajidhihirisha kwako familia yako asione. Hakuna namna atajidhihirisha kwako mataifa asione. Lakini must mpende Mungu. Mpende Yesu ili Mungu akupende. Mimi kama ukiwachukia watoto wangu siwezi kukupenda wewe. Kuna watu wanasema mimi nampenda Mungu, yaani Mungu ni baba yangu, lakini Yesu hana mahusiano naye. Umeokoka? Ah, pastor, hapo kwenye kuokoka hapo tusubiri subiri kwanza. Ina maana wewe ambaye hujaokoka hujamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama hujamwamini, maana yake hakuna namna Mungu atakupenda wewe, kwa sababu yeye alimleta mwanae Yesu Kristo ili kila anayemwamini akafanyike kuwa mwana wa kwake.
Amen.
Anasema na kujidhihirisha kwako. Unataka Mungu ajidhihirishe kwako, mpende Yesu. Mtumikie yeye. Tembea katika njia zake. Acha rongorongo. Wakristo tuache hizi, tuache hizi, tunyoke. Nawaambia hakuna maombi baada ya wewe kufa. Acha kujidanganya. Nitaombea sala nyingi, nitaombewa, nitaenda mbinguni. Biblia inasema baada ya mauti ni nini?
Hukumu.
Hakuna yeyote atakaye kuombea eti usamehewe dhambi. Hakuna mchungaji, hakuna yoyote, wala hakuna mahali neno limesema eti mtu akifa ataombewa apone dhambi, apone kiama. Huyo ni kwewe na Mungu wako. Imeisha. Umeshindwa kutengeneza duniani, mbinguni utakutana na kitabu chako. Na matendo yako yote yatafuatana na wewe. Uko na michepuko 100 kaka, iko nyuma yako. Siku ya mwisho unaonyesha wa kwanza huyu uko kwa Sanya, mwingine yuko si Goba mwisho, mwingine si yuko Mbezi Makabe, mwingine yuko si wapi. Wote nyuma yako.
Tengeneza leo. Haleluya.
Amen.
Yohana 14:23 mpaka 24. Asema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Kwa tutajuaje unampenda Mungu? Atalishika neno lake. Atalishika neno lake. Neno lake tunalisoma kila siku ila hatulishiki. Anasema na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyempenda Mungu anasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kwa mtu asiyempenda Yesu halishiki neno lake. Umwambia usiibe, unaiba. Usitoe rushwa, unakutana na matrafiki wanakukamata unawapa 5,000. Alafu umetoka ibadani. Unajua na wai nilikuwa pale kanisani. Mtu amekamatwa na trafiki alafu anaenda kanisani alafu anatoa rushwa. Unajua na wai ibada. Kwa kama unawahi ibada ungewahi mapema kuamka. Katoka nyumbani saa 1 ili mahali pa zebra usimame. Wewe umepita tu umevuka. Alafu wanakutoza unajua na wahi ibada. Mungu amesema tuukomboe wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kusoma kwenye ile Yoshua 1:8 sitasoma, lakini Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke mbali, uyatafakari maneno yake mchana na utafute kutenda sawasawa na yote aliyofanyaje, ndipo utakapofanya nini? Na ndipo utakapo stawi sana. Kwa hiyo ukisoma neno ukaliishi na kulitenda utafanikiwa na kustawi. Lakini wewe tu ulisome lijaze kwenye kinywa na kichwani alafu usilitende, hakuna kustawi. Haleluya.
Amen.
Kusoma kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:1 mpaka 3, neno la Mungu linasema kila aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyefanyaje? Aliyezaliwa naye. Kwa kuna namna tunasema tunampenda Mungu afu Kristo hatujampokea. Hatujaokoka. Mimi namjua Mungu, Mungu yupo, lakini mambo ya kuokoka hayo subiri kwanza. Shauri yako. I'm telling you. Anasema katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Amen.
Na huku ndiko kufanya nini?
Kumpenda Mungu.
Kumpenda Mungu ni kupi?
Kuzishika amri zake.
Tena amri zake sio nini?
Sio nzito.
Mbona zinatushinda sasa? Haleluya.
Amen.
Utajua kama unampenda Mungu ukizishika amri zake, ukilishika neno lake, ukimpenda Yesu Kristo na kumwamini kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini pia ukimtafuta kwa bidii. Ukimtafuta
kwa bidii.
Kwa bidii. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Marko Mtakatifu, Injili ya Marko sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 46. Marko 10 kuanzia mstari wa 46 tunasoma habari za Bartimayo kipofu. Biblia inasema walipopita Yeriko alikuwepo nani? Bartimayo. Alifanya nini? Wasomaji wa Biblia, alifanya nini? Alianza kupaza sauti, "E Yesu mwana wa Daudi ufanye nini?
Unirehemu.
E Yesu mwana wa Daudi ufanye nini?"
Unirehemu.
Lakini Biblia inasema wengine wakafanya nini?
Wakamnyamazisha.
Wakamkemea.
Lakini yeye akazidi kupaza Na alipozidi kupaza sauti, Yesu alimsikia.
sauti.
Akasema mwiteni. Wale wale waliokuwa wanamnyamazisha wakamwambia, jipe moyo mkuu, inuka, anakuita. Kwa sababu alikataa kunyamazishwa. Na wewe kama kweli unampenda Mungu, usiache kumtafuta. No matter what. Haijalishi adui anakuzuia kwa namna gani, haijalishi wangapi wanakukatisha tamaa, endelea kumtafuta, na huko ndiko kumpenda Mungu. Tunaona Elisha aliendelea kumfuata Eliya kwa sababu alimpenda. Unapompenda Mungu utamtafuta hata katika mazingira ambayo yanakatisha tamaa. Utaendelea kumtafuta, utaendelea kuambatana naye. Haleluya.
Amen.
Lakini pia kwenye kumtafuta kwa bidii tumesema Bartimayo alimtafuta kwa bidii, lakini na Zakayo mtoza ushuru alimtafuta Yesu kwa bidii. Kusoma kwenye ile Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Luka 19 1 mpaka 6. Tunajua kabisa Zakayo alikuwa mfupi, lakini alivyotaka maisha yake yabadilishwe alifanya nini? Wewe umepanda mkuyu gani? Do you have any extra effort you are doing to find God? Kuna chochote cha ziada ambacho unakifanya? Nikwambie kitu. Ukija Jumapili, kila siku ya Jumapili ibadani, hiyo sio bidii. Hiyo unakuja kwa sababu usipokuja watu watakuuliza mbona hujaenda kanisani leo? Lakini hebu fanya zaidi ya Jumapili. Fanya zaidi ya wengine. Maana anasema wanaonitafuta. Kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Kwa hiyo jiulize wewe bidii yako iko wapi? Kwa Mungu. Wengine wanapokuja wenyewe tu Jumapili saa 4, wewe njoo saa 12, fanya usafi, safisha, ombea watu wanaokuja hapa. Hiyo ni bidii. Haya, wengine wanakuja tu Jumapili, sema mimi kuanzia leo kila wiki ibada za katikati sitakosa. Na Mungu najua hutaninyima nauli. Ukishalisema hilo, Mungu anakupa. Ngoja niwaambie, mimi nimesafiri juzi, nimetoka Bukoba, nimekuja jana usiku. Nilienda Bukoba Muleba. Nitaka kwenda. Mungu nikamwambia Mungu nataka kwenda ila sina nauli. Kama kweli nataka niende kwenye huu msiba, naomba unipe nauli. I'm telling you, Mungu alinipa tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi. Na sikumuomba mtu, nilimuomba Mungu. Kwa hiyo vitu vingi tunavyovifanya lazima uanze na nia yako. Kwa hiyo mimi sasa mchungaji, hata nauli ya kwenda kuja kanisani ibada sina. Umemwambia Mungu? Tatizo muda, mchungaji, umemwomba Mungu akupe muda? Au unajionea hamna muda basi hivyo hivyo ngoja tu hata niende. Lakini ukimwambia Baba natamani nihudhurie ibada za katikati, naomba nafasi, naomba nauli, atatengeneza njia.
Amen.
Ila sisi tunajitia tu moyo. I'm telling you, fanya kwa bidii. Yule anayemtafuta kwa bidii ndiye anayefanya nini?
Amen.
Anayemuona. Na ukimwona Bwana atakuona na wewe. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Zakayo mtoza ushuru. Lakini pia kwenye kumpenda Mungu, Danieli alimpenda Mungu. Danieli alifanya nini?
Alimpenda Mungu.
Alimpenda Mungu. Amesema nawapenda wanipendao. Zakayo mtoza ushuru alikuwa na bidii, alimpenda Mungu akamuona. Bartimayo alifanya bidii akamuona Mungu. Lakini Danieli alimpenda Mungu. Kusoma kwenye ile Danieli sura ile ya 10 mstari wa 11. Danieli 10:11. Akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo. Taendelea huko mwisho. Lakini nataka tu uone hicho kisehemu kwamba Danieli, mtu upendwaye sana. Mungu hawezi kukupendwa sana kama wewe hujampenda yeye. Haleluya. Alimpendaje? Tutaonaje? Tutajuaje Danieli alimpenda sana Mungu? Jambo la kwanza, aliomba mara tatu kila siku. Mtu unayempenda huwezi kumpigia tu simu mara moja kwa wiki. Huwezi kumpigia simu mara moja kwa mwezi.
Unayempenda utampigia asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi utampigia, halo, umeamka? Mmeamkaje huko jamani? Nyinyi ni wazima? Haya, asante, asante. Mchana, halo, mmeshindaje? Mmekula huko? Haya mwaya, Mungu awatunze. Jioni, mmekuwa na siku njema, mmetoka kazini salama, mmepata chakula cha usiku. Haya, usiku mwema. Na Daniel alimwomba Mungu mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Tutajuaje alimwomba Mungu mara tatu? Daniel 6 mstari wa 13. Daniel 6 mstari wa 10 mpaka wa 13, nitasoma mstari wa 10, anasema hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Amen. Na unajua Daniel alionyesha upendo wa Mungu katika mazingira ambayo wengine wasingeweza kuuonyesha. Yalikuwa ni mazingira gani? Huu ulikuwa ni wakati ambapo Mfalme Nebukadnezar ameweka nini? Sanamu yake isujudiwe. Yeye alichofanya akasema, mimi simsujudii mfalme, nafungua madirisha yangu yote, kila mtu aone kama ninaomba. Hapa ikitolewa amri, jamani, hamna kwenda kuomba, sijui nini nini, watu kibao tafai. Mchungaji, sija unajua tena serikali imesema yani tusije kuomba. Kumbe wewe mwenyewe ulikuwa kavivu kwenye kuomba. You have taken it as an excuse. Lakini Daniel akasema haijalishi nani haombi, mimi nitafungua madirisha yangu kuelekea Yerusalemu, nitapiga magoti mara tatu kwa siku. Kuna mazingira ambayo Mungu atatamani kuona upendo wako. Haleluya.
Amen.
Daniel hakujali ni nani amesema asiombe. Hakujali ni sanamu gani imeweka, akasema ninampenda Mungu no matter what. And what happened? Daniel alipelekwa akawekwa kwenye nini? Kwenye tundu la simba. What happened? Yale makanyo ya simba hayakuweza kumla. Kwa sababu Mungu alijua Daniel anampenda, akafanya kazi naye. Hakuruhusu simba wamle.
Yes.
Sawa, jichanganye changanye. Mahali pa kumpenda Mungu mpendi Mungu. Alafu upelekwe kwenye eneo la simba, utatafunwa hata kabla hujaingia. Show your love to God kwenye mazingira yote, kwenye majira yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunajua kwamba Daniel alimpenda Mungu kwa sababu alifuata sheria ya Mungu wake na sio sheria ya mfalme. Kuna watu, yani pastor, siwezi kuja kazini, bosi wangu. Kanisani bosi, yani yeye ni bosi. Bosi wangu, yani aniruhusu. Jumapili yuko kanisani, bosi. Wewe unaisikia sheria ya Mungu au unamsikiliza Mungu? Sheria ya mwanadamu. Daniel alisema hata kama mahali hapa nimewekwa kuwa mkuu, ninaonekana kama kwenye hekima, bora nifukuzwe na mfalme, lakini Mungu wangu asinifukuze mbele ya uso wake.
Yes.
Who do you protect? Who do you listen? Unamsikiliza nani? Biblia inasema tusiwaogope wanaweza kuangamiza miili tu. Tuwaogope wanaweza kuharibu miili na roho zetu. Kuna watu wamepangiwa kazi mpaka Jumapili, miezi 6 hujawahi kukanyaga kanisani. Alafu unasubiri siku ya shida muite Mungu. Mungu yupi? Labda Mungu kazi huyu. Mungu kazi ndo akutetee, lakini sio Mungu anayeishi. Daniel alithibitisha upendo wake pale alipoitwa. Tena akaambiwa, Danieli, ni kwa makusudi umeshindwa kuisujudu hii sanamu. Akasema, uishi mfalme, siko tayari kuisujudu sanamu yako. Hata ukinipeleka kokote, I am ready, lakini siko tayari kumkosea Mungu kwa ajili yako. Wangapi tuko tayari kusimama na Mungu wetu no matter what? Wangapi? Tunasema sasa hivi, lakini kuna mazingira, pastor, mimi nimekaa miaka 10 sina kazi. Nimepangiwa kazi sasa hivi, siji kabisa kanisani. Mungu akutunze mtumishi wa Bwana. Watoto wangu wameteseka sana mama, wameteseka. And it is ni kwenye nyakati ngumu hizo watu tunaweza kujua upendo wa watu kwa Mungu. Lakini kama hiyo miaka 10 yote ulikaa bila kazi na Mungu alikuepusha ukufa. God. Pende Mungu. Pende Mungu. Pende Mungu.
Lakini pia tunajuaje Daniel alimpenda Mungu? Tunamaliza. Alimtii Mungu wake. Kwenye ile Daniel 6:22. Alimtii Mungu wake. Daniel 6:22. Neno la Mungu linasema, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafunga makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Kwa mbele za Mungu hakuwa na hatia, na mbele za mfalme hakuwa na kosa.